Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media? Uko poa? Mimi niko poa pia. Na leo nimekuja na story mubashara kabisa ambayo niko nataka nikusanue na wewe mfuatiliaji pamoja na mwanafamilia wa Bio Media. Nikuulize kwanza, umesubscribe? Kama bado basi gusa alama ya kengele alafu tuhabarishane kile ambacho kimejiri bwana. Kama ambavyo tunakumbuka, baada ya mwanadada Mange kutoboa siri kuwa mpenzi mpya wa Haji Manara ni mke wa mtu, mrembo huyo sasa ameshindwa kuvumilia, amejibu mapigo, amevujisha video pamoja na picha za mahaba ndindindi akiwa na mpenzi wake Haji Manara. Kumbe sio mke wa mtu bwana. Alo, haya ni mrembo ambaye amevuma kwa kasi sana kunako mitandao ya kijamii nchini Tanzania, maarufu kama Ahlam, ambaye ameibua mijadala mizito baada ya kusambaa video fupi pamoja na klipu mbalimbali, picha ikimuonyesha akiwa kwenye mahaba mazito sana na bwana mkubwa Haji Manara. Sasa hii kama ni kama katuma salamu hivi kwa wale wote ambao wamemzushia kwamba yeye ni mke wa mtu, sijui kamwacha mume wake kisa mume wake alikuwa hana pesa akakimbilia kwa Haji Manara. Kama ambavyo tunajua Haji Manara ni mtu ambaye anamiliki pesa nyingi sana. Sasa kuna watu ambao wamemzushia kwamba kakimbilia kwa Haji kisa Haji anamiliki pesa nyingi, lakini pia anamiliki mali nyingi na mambo kama hayo. Sasa mwanadada huyo bwana ametuma kijembe hiko moja kwa moja. Mtu ambaye pia kinamlenga ni mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walitoboa hiyo siri kwamba mrembo Ahlam ni mke wa mtu. Sasa tukio hili limezua gumzo kubwa sana, si tu kwenye mitandao ya kijamii bali pia katika vyombo vya habari, likionekana kuashiria kwamba kuna uhusiano wa siri ambao unaendelea kati ya wawili hao. Sasa Aprili 23, 2025 asubuhi, Ahlam kupitia mtandao wake wa Instagram aliweka video fupi hivi ikimuonyesha akiwa kwenye mahaba mazito sana na Manara, ambako mrembo huyo alionekana akiwa amelala kwenye mapaja ya bwana mkubwa Manara, huku akiwa anapapaswa papaswa kimahaba nyie. Haya, sasa tukio hilo limeibua pia gumzo kubwa, kwa maana kwamba mara kadhaa Manara amekuwa akikanusha kuwa hayupo kwenye uhusiano wa kimapenzi na mrembo huyo, ambapo amekuwa akidai kuwa ni meneja na mshauri wake pekee kuhusiana na masuala mazima ya mavazi. Lakini pia kuna muda amekuwa akidai kuwa yupo karibu na mrembo huyo kwa kuwa walikuwa wanafanya kazi tu. Sasa ambapo pia walikuwa wanatengeneza tangazo la kampuni moja la mawasiliano nchini Tanzania, ndio maana wakawa karibu zaidi. Lakini kitu ambacho Manara aliweka wazi pia ni kuhusu ukaribu wake na Ahlam ni kwamba nini ambacho kinaendelea inaonekana kuwa ni kitu cha uongo kufuatia hiyo video ambayo ilitolewa na Ahlam kwenye mtandao wa Instagram. Sasa hii pia kutokana na ukweli kwamba wawili hao wanaonekana kuwa katika penzi zito hivi, kwa maana kwamba Manara alionekana kuweka kopa kwenye video hiyo ikiwa ni ishara ya upendo. Lakini pia kama haitoishia hapo, Ahlam alijibu kwa kudai kuwa Haji Manara ni sawa na roho yake kwa sasa, ikiwa ni ishara kuwa ni wapenzi hawa wawili. Kupitia tukio hilo pia watu wengi wameonekana kuamini kuwa kuna uhusiano kiukweli wa kimapenzi ambao unaendelea kwa wawili hao, licha ya Manara kujaribu kuficha ficha ukweli, lakini jambo ambalo limekuwa gumu kwa Ahlam, kwa maana ya kwamba mpaka muda huu anatuma picha ya Manara kama picha yake ya utambulisho katika mtandao wake wa Instagram. Mambo ni ya moto kiukweli, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya Bio Media. Kwa upande wa Haji Manara bado anaficha ficha, anataka jambo liwe la kificho, kwa maana ya kwamba anasema wako kikazi, wanatengeneza tangazo na mambo kama hayo. Lakini ukija kwa upande wa bidada Ahlam ni kwamba yeye ameshindwa kuvumilia, ametaka swala hili liwe la wazi kweli kweli, kila mtu aweze kufahamu kwamba yeye na Haji Manara kwa sasa hivi ni wapenzi, na ndio maana kupitia ukurasa wake wa Instagram Ahlam sasa hivi anatumia picha ya bwana mkubwa Haji Manara kama utambulisho wa kwake. Hii ina maana gani? Inadhihirisha kwamba wawili hawa tayari wako kwenye uhusiano wa kimapenzi. Mambo ni ya moto, mambo yako namna hiyo. Je, wewe ambaye unatufuatilia, unatusikiliza Bio Media, una maoni gani? Baada ya kuona hiyo video, unahisi ni kweli kuwa hakuna uhusiano wote wa kimapenzi kwa wawili hao Lakini pia inawezekana wako kikazi, ama wewe umeona vipi kwa namna ambavyo umeona video hiyo pamoja na picha kadhaa? Utatuandikia maoni yako hapa chini na sisi tutakuwa tunapitia maoni yako. Kumbuka tu kwamba maoni yako ni ya msingi sana mwanafamilia, tujue wewe una lipi la kuzungumza na tukawa tunapitia uzuri kabisa. Hii ni Bio Media Channel kunako TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Bio Media. Usiache kutusikiliza na kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya kupata update mbalimbali, nini ambacho kinaendelea kunako mitandao ya kijamii. Tuko kwa ajili ya kukusanua na kukuhabarisha kwa karibu zaidi na kwa wakati ambao utakuwa ni sahihi sana kwa ajili yako. Sasa cha muhimu ni wewe kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na update zetu pale ambako tunakuwa tumeweka habari kunako channel hii ya Bio Media. Mimi ni Official Rose D, msimuliaji na mwandaji wa story hii. Tukutane tena kunako habari nyingine, mambo ni mengi na tutakuwa tunakuhabarisha kadri ambavyo zitakuwa habari zinatufikia.